Bwana, binafsi nachukua nafasi hii kuwapongeza mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans ambao wiki nzima mimi kama Movich ambaye ni mratibu mkuu wa Yanga Influencers tulikuwa na jukumu la hamasa kupita mtaa kwa mtaa kutoa hamasa kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini pia zoezi kubwa ilikuwa ni wa kukata tiketi lakini zoezi hilo limeenda vizuri. Umeona leo si kwa namba hizo, lakini angalau mashabiki wameweza kupata kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Mechi imemalizika kwa mabao ya, kwa wazungu wanasema comeback, kufanya mabao 3-1. Kwa hiyo kwa maana hiyo imetoa ishara ya Yanga kuendelea kufuzu hatua inayofuata. Kwangu mimi, kimahesabu yangu mimi, mechi ya leo ilikuwa ni mechi ambayo tunaenda kuangalia hatima yetu ya kufuzu hatua ya robo finali. Tumeshinda goli 3, tumefufua matumaini kwa sababu tuna pointi 4. Ukiangalia Al Hilal ana mechi ambayo ni ngumu dhidi ya mpinzani wetu Mwarabu MS Alger, lakini anaenda kucheza nyumbani. Lakini sisi wale ambao tulianza vibaya ndio ambao tunaenda kumalizana nao. Tunaenda kuchukua pointi kwa Al Hilal kwa sababu ni bahati nzuri kwake alikuja katika uwanja huu ambao sisi tumefanya marekebisho na kocha mpya ambaye alikuwa na siku 6. Ni ngumu duniani kupata matokeo. Angalau sasa hivi kocha wetu Ramovic Mjerumani angalau ana wiki 4, wiki 5 na kikosi chake. Umeona Yanga tumeanza kutengeneza mfumo ambao unaenda kuzaa matunda. Kwa hiyo kimahesabu tunaenda kukusanya pointi 6. Mechi ya mwisho dhidi ya Waarabu hapa Benjamin William Mkapa, rekodi zinaonyesha kwamba bingwa Algeria mwaka jana tulifuzu tukimfunga goli 4. Namzungumzia SR Belouizdad ambaye tulimfunga goli 4 hapa Benjamin William Mkapa. Na mechi ya mwisho pia tunaenda kufuzu tukiwa na wa Algeria hawa hawa ambao mechi ya kwanza tulienda kupoteza. Kwa hiyo kimahesabu kwangu mimi naiona Yanga ikifufua matumaini ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini kipekee ni washukuru mashabiki wenzangu ambao tulitoa na hamasa kwamba mechi hii ni mechi ambayo tunaenda kulipa kisasi katika uwanja, katika eneo letu la uwanja, si nje ya uwanja. Mimi ni shabiki ambaye tulisafiri kwenda Kongo, tulifanywa vurugu, lakini tukaambia mashabiki wenzangu na kupitia interview ambazo zimepita kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao tunaenda kumchagua rais wetu. Ukiangalia rais ambaye yuko madarakani, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa mstari wa mbele kwenye michezo, si Yanga, sio Simba, sio Azam, sio timu yoyote, amekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo kama tungeleta vurugu leo, ina maana tunge tasnia nzima ya michezo, lakini pia hali ya kisiasa tungeichafua kweli kweli. Lakini nikamwambia mashabiki wenzangu, jamani, tafadhalini, hawa ni wenzetu, wale waliotufanyia vurugu hawakuja huku. Maana watu wa mpira tunajuana, mtu ambaye anafanya vurugu ni mtu ambaye hawezi kuja kwenye mechi mara kwa mara, lakini wameweza kunisikiliza na nimekuwa balozi mzuri wa amani. Mpira ni furaha, mpira ni amani. Umeona leo watu tunawashangilia, wametoka, tumewaskoti kwenye magari yao, wameenda hotelini, kesho waendelee na safari. Sasa sijui wanaondoka jioni ya leo au kesho. Lakini binafsi umemwona Clement Mzize. Kwangu mimi Clement Mzize ni striker ambaye anaweza kucheza timu yoyote pale duniani. Mara mwisho nilisema ukinipa Rashford na Mzize nitaondoka na Mzize, lakini leo nimeamini kwa nini rais wetu Engineer Hersi alikataa bilioni 2.5 za Wydad Casablanca. Hamuuzi Mzize kwa sababu unaweza ukachukua hela usimpate Mzize mwingine. Mzize hauzwi, na kama Mzize atauzwa basi angalau kwa mbali Real Madrid watupe bilioni 100, watupe Mbappe, watupe Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio, angalau tunaweza tukampa. Mechi imemalizika vizuri kwa amani na utulivu. Niwakumbushe wana Yanga wenzangu, tuje kwa wingi uwanjani, tuna safari kubwa sana. Leo tumeshinda goli 3, mabao, ushindi mwembamba kweli kweli. Tumezoea 4-5, leo ni 3. Angalau katika mechi ambazo zinakuja tutashinda kwa magoli mengi. Sisi kama wana Yanga tunao furaha ya kuwakaribisha Watanzania, kuwakaribisha majirani zetu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kwa sababu sisi ndio timu pekee ambayo tunaiwakilisha ukanda huu wote wa Afrika Mashariki na Kati. Yanga kimataifa, Yanga mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Asante sana.